Mtazamaji, leo ni siku nyingine kama ambavyo tulikwisha kuzungumza, na bahati iliyoje leo tumebahatika kuzungumza na Balozi Willibrod Peter Slaa. Ni daktari kitaaluma, lakini kadhalika ni mwanasiasa mkongwe sana nchini Tanzania. Ukizungumza wakati ambapo tumeanza mfumo wa vyama vingi vya siasa, utaacha kumzungumza yeye. Lakini ukizungumza watu ambao wana mchango mkubwa kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa Tanzania, ni lazima jina la Dr. Willibrod Slaa litaweza kujitokeza pia kwenye orodha, hata iwe fupi kiasi gani ile ambayo utatamani wewe mwenyewe kuweza kuipanga. Leo tumefika kwake na tutazungumza vitu vingi kidogo, kwa sababu amekuwa ni kiongozi kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini kadhalika amekuwa ni mgombea urais kwa nyakati fulani, amekuwa ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kadhalika pia amewahi kutumika kama balozi wa Tanzania kule nchini Sweden. Lakini leo amerejea Tanzania, yupo anaendelea shughuli zake za kawaida kabisa. Lakini majuzi pia tumemuona kwenye shughuli kule Karatu akiwa miongoni mwa watu ambao waliozungumza kwenye mkutano ambao uliandaliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Vitu vingi vilizungumzwa ndani yake, lakini sisi leo tumeamua tuzungumze naye ili walau kutuweka sawa kile ambacho tumekisikia ndicho ambacho kimo, ndicho ambacho alikizungumza, lakini pia maisha yake mengine yanaendelea vipi, lakini kwa namna gani ambavyo anaziona pia siasa za Tanzania kuelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Lakini nilisahau tu kujuza kwamba Balozi Willibrod Slaa ni mwandishi mzuri tu wa vitabu, na miongoni mwa vitabu vyake vya karibuni kabisa ni kitabu ambacho kinafahamika kama Nyuma ya Pazia, ambacho ndani yake amezungumza kuhusiana na vitu vingi sana, maisha yake binafsi, siasa, lakini vile ambavyo pia mwenyewe ameshiriki kwenye siasa za nchi yetu hii ya Tanzania. Kwa hiyo kama hujapata nakala, pia ni wakati mzuri wa kuweza kuitafuta ama kutafuta kitabu hiki na kukisoma ili kuyafahamu mazuri ambayo yamezungumzwa humu na uzoefu wake kwenye siasa za nchi yetu hii ya Tanzania. Balozi Willibrod Slaa, ni furaha sana kuwa nawe siku ya leo.
Asante sana na nawakaribisha nyumbani.
Naam, tumekaribia. Habari za shughuli?
Tunaendelea.
Naam.
Katika siasa hakuna kustaafu, kwa sababu hata ukisoma tu kinachoendelea kwenye nchi ni siasa.
Naam, naam.
Ukiangalia taarifa ya habari ni siasa. Watu wengi hawaelewi siasa ni nini, wanafikiri siasa ni kusimama tu jukwaani. Kwa hiyo katika siasa unastaafu utakapoingia kaburini.
Naam. Kwa hiyo nikisema umestaafu siasa nitakuwa nafanya makosa makubwa sana.
Makubwa sana. Isipokuwa mimi nilitangaza kwamba ninastaafu active party politics.
Naam.
Nairudia hiyo kila siku kwa sababu ni tamko nililolitoa tarehe 1 Septemba 2015 wakati ninajiuzulu siasa za vyama.
Naam. Naam.
Maana ya active party politics kwa wale wasiofahamu ni kwamba sitakuwepo kwenye siasa ya vyama. Yaani sitagombea nafasi yoyote ndani ya chama, sitachukua nafasi yoyote ya uongozi kwenye chama, na sitafanya ile kazi ya kawaida kwamba nataka kuwa mtu fulani ndani ya chama kupitia chama fulani au hata ndani ya chama chenyewe. Hiyo ndio maana ya kwamba nimestaafu kutoka kwenye active party politics.
Wakati ule unaondoka Chadema, hatukukuona ukikabidhi kadi ya Chadema. Tusemeje, ulisalia na kadi, ulirudisha kimya kimya, au sasa hivi Dr. Slaa yu mwanachama chama gani?
Mwanasiasa mzuri huwa hachoki kufafanua na kueleza jambo.
Naam.
Kama ambavyo mtu na mke wake wanaingia msikitini au wanaenda kanisani kufunga ndoa, na baada ya kufunga ndoa wanapewa shahada, inaitwa kanisani au msikitini ni shahada.
Naam.
Ile ni mali ya serikali.
Naam, kile cheti kile.
Maana kile cheti kwa Tanzania ni mali ya serikali, kwa sababu serikali ina mkataba na madhehebu ya dini, kwa sababu serikali pia ina nafasi katika kufungisha ndoa, na inapofungisha ina uhusiano na maslahi mbalimbali ya kitaifa.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ndio maana unapewa ile shahada.
Okay.
Kwa mfano inapofika talaka, kuna mambo yanahusiana kwa sheria za nchi yanahusiana na kile kifungo cha ndoa, na ili haki zako zisipotee unapewa ile shahada, na serikali imewasajili Wale wanaofungisha ndoa.
Naam. Naam.
Anayefungisha awe shehe awe padri, sio tu anafundisha kwa sababu ni mtu wa kanisa,
Lazima utambulike na serikali.
Anatambuliwa na serikali. Na padri ambaye hatambuliwi, askofu ambaye hatambuliwi, shehe asiyetambuliwa hawezi kufungisha ndoa. Kwa hiyo hizo sasa nimetumia huo mfano ili kuonyesha kwamba ile shahada ukishakabidhiwa, ile shahada ya ndoa ukikabidhiwa, ni mali yako. Na kwa kawaida zinatolewa mbili, mwanaume anapewa na mwanamke anapewa, na kila mmoja anaambiwa atunze ya kwake, ili mkiachana, siku mmeachana, kila mmoja anaenda anapoenda kudai haki zake ana nakala yake.
Naam.
Wengine huwa wanaficha, wanaume wengine hawapi wake zao. Sasa kadi ya siasa ambayo tena katika siasa unailipia kadi ile kadi unalipia kinachoitwa ada.
Naam.
Ukishainunua alafu unalipia ada kila mwaka, ni mali yako. Kwa hiyo hii habari ya kurudisha na kutokurudisha, watu wanazikusanya wanachoma, hayo ni mambo ya siasa tu, ni mbwembwe tu za kwenye siasa.
Ya kuirejesha. Ni mbwembwe tu za kwenye siasa.
Kwa hiyo mimi za kwangu ninazo.
Naam.
Nimewahi kutumia kauli kwamba hii ni kumbukumbu kwa wajukuu zangu, lakini leo ukiniuliza ziko wapi, kwa kweli wala hata sijui ziko wapi.
Kwa hiyo ya CCM unayo, ya Chadema unayo.
Ya CCM ile ya tangu enzi zile ninayo kwa sababu sijarudisha, lakini ukiniambia iko wapi sijui, kwa sababu haina kazi tena, ni kumbukumbu.
Haina kazi, naam. Leo nikikuuliza mfano dokta, imetokea tu imekuja labda unatamani kurejea kwenye chama cha siasa, ungerejea wapi? Natamani kujua maoni yako, ni chama gani ambacho walau labda kinakuvutia namna ambavyo kinafanya mambo yake.
Mwanasiasa makini akishatoa kauli kwamba sitafanya jambo fulani, anaheshimu kauli yake kwa sababu ni kama kiapo. Tarehe 1 nilipotoa kauli kuwazungumzia Watanzania, kwa sababu nilikuwa nazungumza na Watanzania kupitia vile vyombo vya habari vilivyokuwepo, nilitoa kauli ambayo unaweza kusema ni kama ahadi, kama kiapo.
Ndio.
Kwa hiyo mwanasiasa makini anayetambua kwamba anaheshimu kauli zake hawezi kufikiria tena kwenda kwenye kitu ambacho alishasema sitafanya. Kwa mimi sina chama.
Labda nibadilishe swali sasa dokta, na kuona kidogo najaribu kunikwepa. Vyama vya siasa vilivyoko sasa, uliwahi kutumika CCM, umetumika Chadema, tuna vyama vingine vipya tu vya karibuni hapa ACT Wazalendo na kadhalika. Chama gani kinakufurahisha namna ambavyo kinafanya mambo yake?
Inategemea katika jambo gani. Kuna jambo CCM inanifurahisha, kuna mambo Chadema inanifurahisha, kuna mambo kwa mfano hivi karibuni ACT Mageuzi imefanikiwa kwenda mahakamani sana, inanifurahisha katika swala hilo, na tumefanikiwa kufuta swala kama umeona kupitia ACT Mageuzi. Uamuzi wa mahakama juzi umefuta lile swala tulilopigia kelele mara nyingi ya watu kupita bila kupingwa.
Wagombea kupita bila kupingwa.
Na jambo hilo ni jambo ambalo tunapaswa kusifu. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ni mwanasiasa makini, jambo jema likifanywa na yeyote, hata kama kwa wakati fulani alikuwa anapishana nao, hata kama kwa sababu moja nyingine hawapendi, anasahau yale ambayo hawapendi, anaungana nao katika kile ambacho ni kwa manufaa ya taifa.
Naam. Naam, okay.
Hiyo ni maturity ya politician. Hapo ndio kigezo na kipimo cha namna ya kumpima mwanasiasa aliyekomaa.
Naam. Miaka 8 tokeo umeondoka kwenye siasa hizo ambazo umezungumza Dr. Slaa, majuzi mwezi wa pili tukakuona Karatu jukwani kwenye mkutano wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na vyombo mbalimbali vya habari vimekariri ukisema sasa walau unaiona Chadema imekomaa. Natamani kwanza kujua ile kauli ilikuwa ni ya kwako kweli?
Ningependa waandishi wa habari muende mbali, kwa sababu najua katika zile clips sauti ile haikutoka tu kwenye sauti, kulikuwa na sauti na sura ya mtu.
Naam. Naam.
Sasa kama sura ilionekana, una mashaka na ile sura kwamba sio ya Dr. Slaa.
Yule nilimuona ni Dr. Slaa kabisa.
Kwa hiyo kama ni sura ya Dr. Slaa, hilo swali liko misplaced.
Naam.
Namna sahihi ingelikuwa kuuliza Dr. Slaa, kuna nini mpaka umeonekana kwenye jukwaa la Chadema ukitoa kauli nzito namna ile?
Hiyo ingetupeleka kwenye hoja.
Nimeuliza kwa sababu wakati fulani mmekuwa mkizungumza kwamba sisi waandishi wa habari kidogo tuwapotosha taarifa zenu vile na vile.
Sahihi kabisa, na ndio hoja yangu ya sasa, kwa sababu hata hiyo bado ingeenda kupotosha. Lakini ungesema Dr. Slaa, nimekuona na nimekusikia, sasa mimi ningekufafanulia kilichotokea.
Naam. Ukizungumza.
Kwa hiyo pale tusingekuwa na dhana wala wewe unipotoshe wala jamii tuipotoshe, ningekuambia kilichotokea ni 1 2 3. Labda sasa kwa kifupi nieleze.
Naam.
Pale Karatu kulikuwa na mgogoro wa maji ambao maji hayo miaka karibu 23 24 iliyopita nilihusika kuyaanzisha.
Naam.
Karatu ni eneo ambalo haina maji katika uso wa ardhi ya Karatu, kuanzia mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, hakuna mtu hata tone wala maji ya aina yoyote. Kwa hiyo kwa miaka 23 iliyopita kazi kubwa baada ya kuchaguliwa kuwa mbunge ilikuwa kuanzisha mradi mkubwa wa maji. Tukapata msaada kutoka kwa ufadhili wa Ujerumani kupitia Jimbo Katoliki la Mbulu, na yale maji hatimaye hapa tunapoongea yalifika urefu wa kilomita za bomba. Sasa watu wengi hawaelewi unapoongea kilomita za bomba, lakini nitafafanua kidogo.
Naam.
Umefikia kilomita za bomba zipatazo 500. Maana yake kilomita 500, maana yake ukubwa wa mradi huo ambao umeenea katika vijiji 8 ni sawa na urefu wa kutoka Moshi mjini kuja katikati ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo unaweza kuona huo ni mradi mkubwa kiasi gani.
Kwa maana msambazo, kusambaa kwake.
Ule unavyotandaza zile bomba, hapa imepiga kona, hapa imepiga kona, ikaenda ikanyoka zile, kuna connection pale, kuna nini.
Naam. Naam.
Wataalamu mainjinia wa maji wanajua hiyo inachoitwa urefu wa mtandao wa maji.
Bomba.
Kwa hiyo huo ni mradi mkubwa, una tenki kadhaa na umekuwa designed kitaalamu kwa sababu vijiji vyetu vingine vilikuwa mbali sana toka kwenye umbali wa maji. Tulitengeneza utaalamu kabisa kwamba maji kwanza yanayokwenda mahali yaingie kwenye tenki kubwa, na yanapotoka kwenye tenki kubwa hakuna mtu yeyote kutoboa kabla ya ile tenki, na baada ya tenki sasa unatoboa ndio yanaenda kwenye mahali fulani kwa line ambayo haiguswi mpaka inafika katikati ya ile kijiji, ndio tunaanza usambazaji.
Kwenye Kusambaza, naam. Nikaona kwenye ule mkutano wa Chadema ulialikwa kwa sababu hiyo mahususi kabisa. Niliona hata uongozi ulizungumza kwamba tumekuita bwana kwa sababu ya changamoto ya maji ambayo iko hapa Karatu.
Kwanza ukumbuke kwamba mimi ni mzee wa Karatu, mimi ni mwananchi wa Karatu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo nilikuwa nazungumza nyumbani. Karatu ukitaka kufanya kitu, Karatu ukitaka kufanya, nimekuambia kati ya watu wawili, kati ya watu watatu utakaokuta wawili ni Chadema. Sasa ukitaka kuongea unaenda kuongea mpaka kesho.
Hiyo iko mpaka leo.
Karatu huwezi kubadilisha mpaka kesho. Na tena sasa wana hasira zaidi. Na
Lakini na mbunge wa Chadema wa CCM.
bunge kuanzia 2020 wabunge wote si walichukuliwa kwa nguvu. Kwa hiyo hakuna tena mbunge wa Chadema wala mwenyekiti wa Chadema. Hata serikali za mitaa zote nchi nzima ni za Chama cha Mapinduzi, kwa sababu walitumia mabavu.
Naam.
Ndio hicho kilichosababisha maridhiano leo.
Naam.
Kwa hiyo hakuna mbunge, lakini mioyo ya wananchi sio kadi wala sio uniform.
Naam.
Mnaweza kuvaa uniform wananchi wale wale wa CCM kwenye swala la maji. Wewe unafikiri akikosa maji nyumbani kwake anajali habari ya CCM au ya Chadema?
Ajali.
Kwa hiyo wote katika sura hiyo, mimi nilipoalikwa ilikuwa ni njia ya kuwafikia tu wananchi, kwa sababu Karatu huna namna ya kufikia wananchi isipokuwa kwa chombo kilicho imara.
Naam.
Na kimsingi kwa utaratibu wetu wa kinchi, ukitaka kwenda kuongea na wananchi lazima uende kuongea kupitia chama fulani kilichosajiliwa. Hiyo ndio mfumo wa chama wa serikali yetu.
Naam.
Ukiitisha mkutano wako pale watakukamata. Sawa?
Ndio.
Japo kikatiba, katiba yetu inaruhusu kundi la watu kukusanyika na kubadilishana mawazo. Lakini katika akili ya mapolisi, akili ya watu hilo halipo. Kwa ndio maana umeniona niko pale.
Lazima utumie jukwaa.
Lakini hoja ya msingi, mimi ni mwana Karatu, mzee wa Karatu, mimi ndiye nilianzisha huo mradi.
Naam.
Kwa hiyo wananchi wanafikiria bado ninaweza kuwasaidia kama wakati ule niliwasaidia, wanaamini hata leo naweza kuwasaidia. Lakini la tatu ni kwamba unapotafuta kuondoa tatizo Unaongea hata na maadui zako. Kwa hiyo yeyote pale ambaye anaweza kunipa forum ya kuongea, hata angekuwa adui yangu, ningeenda kwake nikaongea kile ambacho nataka kufikisha kwa wananchi wangu.
Ungezungumza na Ikawaje sasa ukaisifu Chadema kwamba ni chama imara ambacho nafikiri sasa kinaweza kushika dola?
Ndio hilo nimekuambia kwamba kama katika watu watatu wawili ni Chadema, hiyo chama ni chama dhaifu.
Ni dhoofu.
Ndio maana yake hiyo. Na ndio maana nikawaambia sasa, kwa sababu CCM imewachokoza wananchi, imeipa nguvu zaidi, tukienda kwenye uchaguzi leo, na hata mama kama hatakuwa makini, na itamka hadharani hapa aisikie, hata mama yangu ambaye nampenda sana, anafanya kazi nzuri sana, Dr.
Dr. Samia huyo, naam.
Samia, kama hatakuwa makini ataendelea kusikiliza watu wake hao wanaomdanganya, anaacha kusikiliza kero za wananchi wake ambao tunampelekea filas kwa njia mbalimbali, lakini yeye anachukua kwenye zile njia rasmi. Atajikuta 2025 Karatu akipata kura hata 10, amshukuru Mungu.
Hiyo ni Karatu tu, sehemu nyingine kukubalika kwao bado hujafanya tathmini.
Nimezungumzia Karatu, mimi sijafanya tathmini ya nchi. Sijafanya tathmini ya nchi, nazungumzia Karatu na ndiko nilikozungumzia.
Chadema wenyewe wanajijua.
Chadema wa Karatu.
Chadema makao makuu. Kwa sababu nafikiri treatment zinatakiwa labda ziwe tofauti hivi kwa Karatu.
Chadema makao makuu mimi sijui Chadema Taifa, Chadema, na mimi najua Chadema Karatu pale nilipokuwa ndio naweza kutoa kauli.
No.
Siwezi kutoa kauli ya Chadema hiyo, watafanya tathmini zao wao. Mimi nimetoa tathmini ya pale ambapo nimefika, nimeangalia kwa macho yangu, nimeongea na wananchi, nimewasikia, ninajua feelings zao za mioyo yao, kwa sababu mtu kumpigia mtu lazima ianze kwanza kwenye moyo.
No. Moyoni, naam.
Sasa mahali ambapo sijafanya hizo tathmini siwezi kusema. Lakini Karatu na ile kauli yangu ya kwamba Chadema sasa imekomaa, inaweza kuchukua ardhi, ni ardhi ya Karatu.
Umezungumza kuhusiana na ishu ya mama kwamba kuna watu ambao inafikiri labda wako karibu naye na bahati mbaya huenda wakamponza. Ni tatizo la kimfumo ama ni siasa zetu tu zimetupelekea kuwa na watu wa namna hiyo?
Ndio. Wewe kama ulipewa mamlaka, baadaye tutakayemlaumu kwenye historia sisi wanasiasa tutarudi kuangalia nani kaponza mpaka Karatu rais kapata kura 10. Tutaenda kutathmini. Lakini tutakuta kumbe ni tatizo la maji. Nini kilitokea? Huyu waziri kamdanganya rais. Sawa?
Naam.
Anaweza kuonekana kuwa mchapakazi mzuri. Na bahati nzuri huyu waziri mimi niliongea naye mwenyewe, nikamweleza hali halisi, alikaenda Karatu, akazunguka, akanipigia simu, "Dokta, nimeona hali halisi, ule mradi hauwezi kuchezewa." Lakini cha ajabu, labda nikupe siri tena.
Naam.
Unajua serikali zinapita, hawajui
Unahisi tatizo ni nini? Ni namna labda ambavyo wanapatikana wasaidizi wa rais?
wanavyopatikana wasaidizi wa rais, wanataka kujipendezesha kwa rais, hawajiamini wenyewe, hawafanyi utafiti, wanakurupuka. Yako mambo mengi tu hapo.
Naam.
Kwanza sheria haimruhusu kuunganisha, yeye waziri hana mamlaka hayo kisheria, hana mamlaka. Sheria inatamka wazi, hana mamlaka. Na kanuni zimetungwa na wizara hiyo kufuatana na sheria, kanuni zinatamka hana mamlaka, lakini waziri amesimama jukwani anatoa tamko.
Mamlaka.
Hiyo utaita nini?
Tatizo.
Labda tatizo la kutokupelekwa shule.
Nikurejesha balozi kidogo kwenye kitabu chako. Miongoni mwa vitu ambavyo nilivisoma ndani huku ni wakati unazungumza wakati ule unagombea urais 2010. Na miongoni mwa vitu ambavyo ulituandikia humu unasema kwamba unaamini kabisa kwamba ulishinda katika ule uchaguzi. Lakini bahati mbaya ni kwamba wakati unazipeleka hizi hoja kwenye kamati kuu ya Chadema ni kana kwamba walikuwa wanakukwepa hivyo, wakubaliana na kile ambacho umekizungumza ama ulikuwa ukikiamini kipindi hiko. Hii sintofahamu na kutokuaminiana, unapaona kama ni kitu kimekwisha.
Mimi siwezi kujua kama kimekwisha, kwa sababu baada ya mimi kuondoka, baada ya uchaguzi wa 2010 mimi nilihoji, na kama utaenda mbele zaidi kwenye hilo ulilolisoma, nikakwambia tuligharimia utafiti wa kutengeneza mfumo wetu wa kwenda kupokea taarifa za uchaguzi, zile maboksi na maboksi yanajaza chumba kikubwa kama hiki cha kwangu, hiki chumba hapa tulikokaa, yote imejaa mpaka kule.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kwa upande moja, pamoja na wizi uliokuwepo kwa upande wa serikali na chama tawala, Kulikuwa pia na udhaifu mkubwa kwa upande wa kwangu, kwa sababu zile karatasi zingelipelekwa ndio zingerudisha matokeo, lakini hazikupelekwa. Sasa kama hazikupelekwa ni tafsiri ni mbili tu. Kulikuwa na uhujuma ya ndani.
Ndani ya chama chako kipindi hiko.
Nasema tafsiri.
Naam.
Sikiliza vizuri ninachozungumza. Mimi huwa nahesabu maneno yangu kwa sababu kama unavyojua ni mwanasheria na wanasheria wanahesabu maneno.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo ya kwanza, tafsiri ya kwanza ni hujuma ya ndani. Kwa sababu bila hujuma utaelezaje maboksi ambayo tumelipia mamilioni ya pesa alafu hayakupelekwa kule maeneo yalikotakiwa kufanya kazi?
Kuhakikiwa, naam.
Hilo la kwanza. Kwa hiyo lazima upate mtu mwenye akili, lazima atafsiri what happened, kuna nini pale.
Pata mashaka, naam.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, wakati mimi nahangaika sikupata, na nimeitaja nadhani kwenye kitabu, sikupata ule ushirikiano wa kusema we fulani fuatilia pale, fuatilia pale tupate yale matokeo, zile return, zile zile karatasi za matokeo, zile forms nadhani ni A, 26A, 21A, nimeisahau siku hizi, nadhani kwenye kitabu utaikuta ile form.
Naam. Naam.
Kuna form tatu zinatolewa kwa ajili ya rais, kwa ajili ya wabunge na kwa ajili ya diwani.
Rais na udiwani.
Zile form za matokeo ambayo ndio inajumlisha matokeo, ambayo ndio inatoka kwenye kituo inapelekwa kwenye kata, kutoka kwenye kata inaenda kwa returning officer kule wilayani.
Naam. Naam.
Sasa zile form sisi za kwetu tukataka tuzifuate, lakini hazikufuatiliwa. Lakini na zile form tulizotengeneza kuleta hiyo taarifa haikuwepo. Badala yake zile raw papers tulizolipia ilibaki pale kwenye ofisi. Kwa mimi nadhani hiyo niachie tu kwa kuwa iko kwenye kitabu tayari. Hicho kitabu ni cha mwaka 2018. Wanaotaka watajenga. Sisi wanasiasa huwa hatupigi maktaba.
Naam.
Tunaendelea mbele.
Mnaenda mbele.
Kwa hiyo mimi naendelea mbele. Hayo ya sasa hayanisaidii sana, isipokuwa yanaweza kutupa tahadhari kwamba kwa nini ndani ya vyama, kwa nini ndani ya vyama wakati mwingine, je, tunaweka system zinazoweza kutuletea matokeo sahihi au ndio maana tunabaki kulalamika?
Kwenye Matokeo sahihi.
Sasa kama hujapeleka, huna kitu mkononi mwako, utaachaje kulalamika? Lakini unalalamika wakati hukutimiza wajibu wako.
Kwa hiyo unaungana na watu ambao wanasema wakati mwingine Chadema na baadhi ya vyama vingine vya upinzani vinaweza kutumia hichi kitabu kama rejea.
Kitabu kikitolewa kazi yake nini? Ukisoma kwenye introduction ya kitabu hicho nimesema kitatumika na wanasiasa, kitatumika na vyuo vya mbalimbali na wanaopenda kupata taarifa za jumla za kisiasa.
Naam. Za kisiasa, naam.
Hiki kitabu kimsingi ni kitabu cha kisiasa.
Unaamini Dr. Slaa kwenye siasa kuna kugeukana? Kwamba tunakubaliana hiki lakini inawezekana wenzangu wana vikao vingine vya siri pembeni, mwishowe wakaniacha solemba.
Anaamini kuna kugeukana. Na dalili za kugeukana, soma kitabu vizuri utajikuta ziko zaidi ya 10, ziko zaidi ya 20.
Nini huwa kinatokea? Ni watu wanaahidiwa, ni watu wanapewa fedha, wanaahidiwa vyeo, nini ambacho kinatokea mpaka mtu anayatupilia mbali malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea mwanzoni?
Kuna sura nyingi kwa nini watu wanageukana. Moja inaweza kuwa hiyo uliosema, inawezekana mtu kapewa kitu kidogo, inawezekana kuna hata uzembe tu wa kawaida, mtu akatelekeza wajibu wake aliyotakiwa kufanya. Sasa deep research ndio itaonyesha, na ndio maana kwenye kitabu nazungumzia vyuo vyetu vya vyuo vikuu vyetu, hasa vitengo vya sayansi ya siasa vifanye utafiti wa kina.
Naam. Naam.
Na nimeeleza kabisa siridhiki na vyuo vyetu vinavyofanya utafiti kwa sababu watu wetu mbalimbali kutoka vyuo vikuu wanakuja kwangu mara nyingi. Nilipokuwa katibu mkuu nimesaidia sana watu wengi wa level ya masters na level ya udaktari wanakuja kufanya utafiti, lakini vitu vinavyoulizwa mara nyingi si vitu vya kutupeleka mbele.
Naam.
Kwa hiyo ningeshauri wa vijana wetu wanaofanya utafiti wajaribu kudesign kwa umakini zaidi vitu ambavyo wanavifanyia study ili kwa generation inayokuja viweze kusaidia zaidi vijana wetu na watu mbalimbali wanaotaka kufahamu maswali kama hayo unayouliza.
Ulishawahi kujutia wakati fulani hivi kuingia kwenye siasa haswa za upinzani?
Kama umesoma kwenye sehemu ya historia yangu, mimi sikuwa nimepanga kuingia kwenye siasa. Unaweza kusema ni kweli nimeshiriki siasa. Nilipokuwa seminari nimekuwa katibu wa TANU wakati ule.
Naam.
Kwa hiyo mimi si wa jana sana kwenye siasa. Nilipokuwa nasoma degree yangu ya PhD ya sheria Roma, Nilikuwa katibu wa wakati ule, sijui kama ipo mpaka leo, wa kilichokuwa wakati ule shina la tawi la mambo ya nje, shina la TANU la tawi la mambo ya nje.
Mambo ya nje, naam.
Na tumeshiriki katika kufanya vitu mbalimbali. Nimempokea katika nafasi yangu kama katibu Mheshimiwa Rais wa wakati ule Mwalimu Nyerere mara nyingi sana pale Roma alipokuwa anakuja. Kwa hiyo mimi si wa jana, lakini vile vile niseme kwamba wakati ule huwezi kulinganisha na leo. Lakini mimi nimefika mahali nikasema sasa imetosha, nataka kuondoka. Na nikaondoka nikasema nimeacha active party, sikugombea udiwani, sikugombea mwenyekiti wa kijiji, wa mtaa, sitaki kuwa balozi au Chadema nao wana balozi kama unavyojua, sikutaka yote hayo.
Naam.
Nikasema naondoka kwenye active party politics. Lakini nikasema, na unaisoma kwenye kitabu kwamba pale itakapohitajika kutoa taarifa, kauli yoyote kwa ajili ya taifa langu nitatoa, kwa sababu mimi bado ni raia wa Tanzania.
Kitabu, naam. Watu wanasema sasa Dr. Slaa tulii, amekuwa mtu wa kelele kelele hivi na mengine, wanakutaka ustaafu utulie, usiongelee ongelee mambo mambo.
Hapana, si kweli. Wazee katika nchi zote ambazo zimestabilize, mkitaka kuangalia fanyeni utafiti, wazee wastaafu ambao wanapoona jambo haliendi vizuri wakatoka hadharani, nchi hizo zinarudi kwenye mstari. Hata kimila, wazee wakinyamaza katika kijiji chao, wanaona jambo linaenda vibaya, wazee wamenyamaza, vijiji vile vinateremka chini kwenye kuzimu.
Wengine wakahisi wakati fulani labda ni kwa sababu ya ule ubalozi ulivyokwisha na mengine, alafu serikali ya sasa ni kana kwamba imekusahau. Labda ndo maana sasa kidogo kuzungumza zungumza mambo ya serikali ya awamu ya sita na mengine kumekuwa kwingi.
Ni kutokujua tu hizi taratibu za kiserikali. Serikali inanisahau nini? Mimi niko miaka 74. Hivi leo serikali imenisahau nini? Ni kwa sheria ipi ambayo mimi mwanasheria ninaijua kwamba nahitaji kuteuliwa mahali fulani? Niko miaka zaidi ya 24 nje ya muda wa kustaafu. Niko miaka 24.
Parefu nje ya muda wa kustaafu.
Umri wa kustaafu Tanzania ni miaka 60.
60, naam.
Mimi niko miaka 74 ambayo ni miaka 24 zaidi ya umri wa kutumikia taifa. Sasa ningetegemea nitumikie nini zaidi ya pale leo? Kwa hiyo ni kutokufahamu, watu ambao hawajui, hawafanyi utafiti, hawajui kwamba sheria za nchi zinasema nini, watakuja na kila aina ya kujifurahisha.
Naam.
Na mimi sina shida, wajifurahishe tu, watoe tamko lolote, hamna tatizo.
Naam. Baadhi ya wachambuzi, Dr. Slaa, wanazungumza kwamba Chadema haikuwahi kuwa na katibu mkuu kama wewe.
Mimi naomba hilo naomba nisilijibu kwa sababu kwenye nani inaitwa conflict of interest kwenye sheria.
Hizo umezisikia?
Hayo mambo ni mambo ya conflict of interest. Yule ni katibu mkuu, alikuwa naibu katibu mkuu mwenzangu. Sasa mimi usiniingize kugongana na aliyekuwa naibu wangu, alafu unakuja kuniuliza masuala yake. Fanyeni utafiti wenyewe wenyewe, fanyeni conclusion au watumieni watu wasiohusika, watawapa picha. Mimi huko sipo.
Natamani mimi kujifunza, unaridhishwa na utendaji wa makatibu ambao wamekuja baada ya wewe kuondoka kwenye ile nafasi?
Utendaji hauwezi kulingana. Kila mmoja ana style yake ya utendaji, kila mmoja ana vision yake, mazingira yanatofautiana, kuna njia mbalimbali za kupima. Sasa ukitaka kupima lazima ufanye utafiti. Mimi sijafanya utafiti kumpima waliokuwa waliopita nyuma yangu.
Naam.
Si jambo jema kufanya kitu kwa mtaalamu kama Dr. Slaa alafu anaenda kutoa kauli ambazo ni za jumla jumla. Nisingependa nitoe picha ya namna. Mimi ukitaka kitu niambie kitu kama kinahitaji nifanyie utafiti, nitafanyia utafiti, nitakurudia. Lakini usinipeleke kwenye conclusion ambayo inaweza kuleta utata, kwa sababu kwanza sijafanyia kazi, hata dhamira yangu itauma na msema mtu ambaye sina data kamili mikononi mwangu.
Naam. Hujajifunza kumuhusu. Kwa mtu ambaye anataka sasa kuwa kama wewe wakati fulani hivi, achukue kipi kama sehemu ya misingi ambayo ulikuwa ukiegemea kwayo?
Kwanza strength ya chama inategemea nini? Chama kijikite katika kutengeneza sera imara.
Haitoshi kutengeneza kitabu kinachoitwa sera. Haitoshi kuwa na kitabu cha sera alafu ukienda jukwani unaonyesha sera yetu hii hapa. Lazima uje na sera ambayo kweli zinamnufaisha mwanadamu. Sera za kweli zinazomnufaisha mwanadamu. Pili, sera hizo zinatofautiana kwa kiasi gani na vyama vingine? There must be something unique kwenye chama chako ambayo watu kitawavutia watu ambacho vyama vingine hakina. Hiyo ni jambo muhimu sana. Na watu hawajui, siku zote nimesema, kuna wanaoamini kwamba ukitengeneza hizo sera ni mali yako. Ndio faida ya vyama vingi, ndio msingi wa serikali ya Tanzania. Nadhani ni serikali chache sana ziko kama serikali ya Tanzania. Kwa hilo jambo jema lazima tuisifu serikali yetu, kwa sababu serikali yetu inakubali kwa vile vyama serious vinavyoshinda nafasi zile na hata kupata idadi fulani ya kura inapata ruzuku. Na kama mnajua saa hizi nadhani tuko kwenye bilioni 19. Bilioni 19 ni hela nyingi sana. Kwa hiyo return, faida ya wananchi ni nini kwenye hizo bilioni 19?
Milioni 19 zile.
Faida ni kutegemea kwamba kutakuwa kutoka kwenye kila chama sera na mipango mizuri ambayo ita challenge chama tawala, ili hata kama itachukuliwa na chama tawala, zikienda kutekelezwa, anayenufaika na matunda bado ni wananchi wa Tanzania.
Mwananchi, naam.
Ndio faida pekee kutoka kwenye vyama vingi. Hakuna vyama vingine.
Naam.
Faida nyingine ya pembeni tu ni kwamba chama hakitalala kwa sababu anajua kuna mbwa fulani anapiga kelele.
Yupo, naam.
Mbwa akipiga kelele kwenye nyumba yako hutalala. Kwa hiyo vikipiga kelele seriously, lakini sio kama kitu nachokiona saa hizi. Kuna vyama ambavyo ni kama unaona kabisa vimepangwa kama ilivyokuwa wakati wa Mobutu.
Viko kimkakati.
Viko kimkakati, hiyo ndio lugha ya Tanzania, lakini viko kimkakati maana yake nini? Maana yake vimepangwa kuibeba chama fulani. Sasa huu ni upuuzi wa kisiasa. Na wale wanaokubali mbele ya Mungu, kwa sababu utadanganya hapa duniani, mbele ya Mwenyezi Mungu watapata laana, kwa sababu wananyima wananchi walio wengi manufaa ya taifa lao.
Kuna mtu alisema tatizo njaa, dokta, tutakula wapi? Alafu unaletewa mpango huu hapa, bajeti hii hapa.
Sasa hiyo njaa una hiari ya kuchagua. Kwa sisi ambao wewe umesema ni Mkristo, sina hakika kwenye madhehebu yote, lakini kwa wewe Mkristo naamini njaa ya miaka 60, 70, 80, 100, alafu baadaye ukaenda moto wa milele kule huko, baada ya kama kuna kitu kinaitwa moto wa milele, mimi naamini upo. Nikaenda kuteseka kwenye ule moto kwa sababu nimewaumiza hao Watanzania wale wengi, kwa sababu nimeganga njaa yangu ya miaka 2 au 3. Sasa ni kupima hiyo njaa ina manufaa gani kwako, itakulindaje?
Kiasi gani? Naam.
Ndio maana mimi wanacheka tu, hata mimi wakisema Dr. Slaa kapewa sijui nini fungu la fedha, kaonjeshwa asali.
Mwonjesho asali.
Hiyo asali itanilinda mpaka lini? Nina miaka 20 labda ikibaki, ikizidi labda 30 tuseme, Mungu akinijalia.
Na kujalia.
Pale ambapo hata kutembea siwezi tena, nitakuwa natambaa, sio? Lakini ile nyingine haina kipimo, maana yake kule maisha baada ya hapo ni umilele.
Ni umilele, naam.
Sasa nimeonja asali hapa, imenifikisha tu hapa, kule umilele mrefu niko motoni.
Unaenda kutaabika.
Sasa faida yake nini? Ile asali imenisaidia nini? Kwa mtu makini atalinda hiki mnachotaka kunipa itanipeleka wapi?
2005, 2010 bungeni ulikuwa ni miongoni mwa watu mashujaa sana. Nakumbuka kipindi hiko kuzungumza kuhusu rushwa, kuwajibika duni kwa serikali na viongozi wake na mengine. Leo yanatokea mfano, majuzi tu hapo tumepata ripoti ya CAG na bahati mbaya madudu ni mengi kweli kweli. Tunaelekea wapi? Vitu vinapungua au madudu yanazidi kuongezeka? Na tunaweza kufanya nini?
Taarifa za CAG, niweke tahadhari ya kwanza kabla sijasema mengine. Taarifa za CAG zinapotolewa, kwanza tusipanic sana kwamba kuna matrilioni mengi sana yanapotea.
Yanapotea. Kweli?
Ni kweli kitabu kinaonyesha kuna matrilioni. Ni kweli kitabu kinaonyesha matrilioni. Lakini jinsi taarifa za CAG zinavyotengenezwa, Inawezekana siku walipokuja wakaguzi wakakuta karatasi fulani haipo ya document iliyo ya kitu kilichonunuliwa kwenye duka fulani.
Naam.
Sawa?
Ndio.
Katika siku hiyo inaonekana hapa kuna shilingi milioni 5 zimepotea au milioni 500 haziko kwa sababu hatuna uthibitisho kama vilinunuliwa halali.
Kilinunuliwa kitu kweli au la.
Kwa hiyo tuna rekodi chini. Sasa lakini utaratibu wa audit unaruhusu wanaenda tena kukagua. Kamati ya bunge kati ya Jumatano hii inayokuja wakati taarifa ya CAG ikiwekwa mezani mpaka mwaka ujao mwezi Januari, kuna kipindi kamati za bunge zinaendelea kuzunguka kwenye maeneo hayo.
Tunaanza kujadili. Naam. Ndio.
Wakati wanapozunguka unaweza kukuta sasa mara kile kitu ambacho hakikuwa na risiti, mara ya pili sasa risiti imepatikana. Na hiyo ina sura mbili. Inawezekana zile risiti zimenunuliwa kuficha wizi, au unakuta risiti ile ni ya kweli, ilikuwa haijafika wakati ule.
Naam.
Au unakuta kwamba ni vitu hivyo hata kwa macho hatukuviona yule mkaguzi kwa sababu vilikuwa havijawa delivered. Lakini leo anakuja anakuta vimekuwa delivered. Kwa hiyo taarifa ya CAG tunahitaji kuzichukua kwa tahadhari sana. Kwa uhakika sio matrilioni yanayotajwa yote ni ya upotevu. Mengine ni procedure tu.
Unasema tuzichukue kwa tahadhari wakati tunamuona hata rais mwenyewe wakati mwingine anakasirika. Juzi aliita watu stupid.
Hapana, ni kweli kuna wizi. Ni kweli, sijasema hamna wizi, nimekwambia hii ni hatua ya kwanza.
Naam. Naam.
Hatua ya pili ni pale ambapo kuna wizi outright. Sawa? Kwa hiyo kuna maeneo ya wizi.
Ndio.
Sasa hii ya kwanza niliyosema maana yake ni itapunguza ile kiwango cha kinachoonekana ni wizi kama hatutakuwa makini.
Kimepotea.
Lakini tutafika mahali kuna kiwango cha wizi ambacho kwa sababu yoyote na maelezo yoyote hakikubaliki, kwa sababu wasimamizi wa taasisi za serikali ni watu waliosomea. Kama ni wataalamu kwenye maeneo, kwa nini hela hizo zipotee?
Naam, naam.
Kwa hiyo hasira lazima iendelee kuwa pale. Sawa?
Ndio.
Na hiyo si sihurumii. Sasa la tatu ambalo nafikiri ni namna tunavyochukua hatua zetu. Nichukue tofauti kwa mfano.
Naam.
Nimekuambia mama yangu nampenda sana. Lakini kumpenda kwangu haihalalishi asitimize majukumu yake fulani fulani inavyotakiwa na sheria. Rais ndiye wa mwisho katika nchi.
Naam.
Chukua tu mwaka jana, kabidhi yule CAG wa Zanzibar alitoa taarifa. Rais Mwinyi alipozipokea akatoa agizo, nataka hiki kitu kifanyiwe hivi.
Pale pale.
Baada ya siku mbili kulikuwa na watu wamebadilishwa, mtu mpya aliteuliwa na watu walikamatwa bandarini.
Naam.
Sijui kama unaona. Na sisemi kazi hizi zifanyike arbitrarily. Tuna sheria nyingi, tuna taratibu nyingi. Haiwezekani umeambiwa fedha zimekusanywa 6.1 billion, 6.3 billion, iliyowasilishwa ni only 1.3 billion. Alafu rais anasema nendeni mkaangalie. Haiwezekani.
Kama unahisi kuna maamuzi ya papo papo yalitakiwa yachukuliwe pale pale siku ile.
Kuna maamuzi hata kama sio yeye anachukua hatua, rais anaelekeza yule mhusika wake, yule, kila mtu ana msimamizi wake. Msimamizi chukua hatua, lakini akisema mpelekeni mahali ambapo labda hakuna hela nyingi, maana yake nini?
Dokta, muda wetu umekwisha. Natamani kifupi sana unijibu maswali yangu mawili. Watu wanakusifu sana nje. Nilikuwa naona andiko moja la Dr. Kitila Mkumbo anakusifu kama miongoni mwa viongozi ambao kila pale ulipokuwa kiongozi ulifanya vizuri sana. Msingi wa uongozi wako ama ubora ambao umekuwa nao, unafikiri umejengwa kwenye vitu gani kwa mtu ambaye anatamani kujifunza kutoka kwako?
Uongozi bora wowote unajengwa katika misingi ya huyo kiongozi.
Naam.
Kwanza anafanya utafiti kiasi gani katika kila hatua anayochukua. Na hiyo haina maana ya kwamba wakati fulani hutapotoshwa. Unachofanya utafiti na ukakosea. Dhamira ya kutaka kusaidia taifa. Usifanye kitu kwa hila. Usifanye kitu kwa sababu hii ni kitu kimefanywa na mtu wa CCM, kimefanywa na chama fulani. Kwa hiyo unaenda tu kama faru. Dhamira iwe ni kusaidia taifa.
Naam.
Uongozi ni kwa ajili ya taifa. Uongozi si kwa ajili ya maslahi binafsi.
Mtu mmoja.
Uongozi ni una dhamira ya taifa. Katika process hiyo utakanyaga mahali fulani si sahihi. Lakini ukishajua kwamba hiki ninachofanya itapeleka nchi yangu mbele, nenda, wala usiogope, nenda kama faru.
Mbele.
Na faru anajua sana. Faru akija akikuta wewe unaendesha gari lako, yeye yuko umbali labda wa mita 20 30, atasimama kwanza, atakutazama tena, anaweka kichwa chini, atachaji kwa nguvu sana. Akifika mita 1 atapiga breki, anarudi nyuma kule alikoanzia, anaanza mara ya pili, anakupima. Mtu makini katika uongozi ni mtu wa aina hiyo, anapima kila hatua, kwa sababu kila hatua unaweza kuanza hatua ukiwa na information fulani nzuri, unafika katikati, kumbe kuna kitu fulani hujaandaa, rudi nyuma, anza upya, nenda mbele.
Naam. Anza upya. Naam.
Ya tatu, beba watu wote. Watu wote ni wa kwako. Ukishakuwa kiongozi, beba watu wote.
Watu wote.
Hiki kinachofanyika nchi yetu si wa Chadema, kamata weka ndani. Na kwenye kampeni za uchaguzi na mimi nimeiona, hata wa kwangu wa Chadema walifanya. Mimi kuna siku tumetoka, nafikiri tulikuwa Mbeya, tunaelekea sijui ilikuwa tunakwenda Chunya, sijui tunaenda wapi. Tumefika mahali tunashindana sana na CCM, ndio vyama vikubwa vilivyokuwa vinashindana. Sasa watu wangu wanajua kwamba CCM wako nyuma, kumbe wametengeneza zile kitu kama reli, wanapiga misumari alafu ile ambayo polisi wanatumia wakaweka katikati hapa. Wamekuja wenzetu wamekwenda kupinduka. So unaua binadamu wenzako kwa ajili ya siasa, iwe nini?
Naam.
Nikawa mkali kweli kweli kwa watu wangu, lakini tumekwenda, sijui kama ilikuwa kwenye tukio hilo au tukio lingine, tumekwenda tumekodi jengo ili tupaki na magari yetu ndani. Wamekuja wenzetu wanataka kupiga kiberiti, kwa hiyo tungekufa wote sisi na magari yetu yote.
Na magari
Hiyo sio siasa. Hakuna siasa inayoua.
ya namna hiyo, naam.
Huo ni uhasama. Uongozi unataka uwe na mimi nikiona kitu cha namna hiyo nagombeza wa kwangu, sina huruma nao, kwa sababu naokoa maisha ya wale binadamu, pamoja na kwamba hata wale wengine wanaweza kutuua.
Bebe yote.
Ni kweli katika vita hatua fulani inafika, ni lazima uwe mkali, hata kama watauawa wale, kwa sababu unajiokoa, lakini lazima iwe katika mazingira ambayo ni well calculated.
Naam. Tuhitimishe Dokta, kwenye swali langu hili la mwisho sasa ambalo nakwenda kuuliza. Rais Samia Suluhu Hassan tunamuona na kauli yake ya maridhiano, na hakika iliyoko ni kwamba kweli amejitahidi kutuleta sote kwa pamoja kama ambavyo umezungumza kiongozi, lazima ushughulike na wote. Katikati ya haya maridhiano, unaiona nafasi ya wapinzani kiasi gani 2025 kwenye kushika dola, majimbo ama kata?
Mimi kabla sijaenda huko, nina concern kubwa moja, inaweza kuwa na matawi lakini kubwa ni moja. Usiri umezidi.
Usiri.
Taifa, masuala makubwa ya nchi hayafanyiwagi usiri.
Unauona usiri kwenye nini?
Maridhiano wewe unajua kinachojadiliwa? Unajua?
Mara kadhaa nimekuwa nikiona tu wanaohojiwa ndo wanakuja kutueleza kwenye vyombo vya habari.
Una time frame yoyote? Content huna, time frame huna. Sasa unatupeleka wapi? Kwa maridhiano yoyote ya public, maridhiano kwenye familia yako fanya kwenye siri, chumbani kwenu au jikoni.
Siri.
Maridhiano ya umma mapema iwezekanavyo, lazima umma ujue nini kinajadiliwa. Principle ya siasa, fungua kitabu chochote duniani. Maridhiano ya umma hayawezi hata siku moja yakawekwa ndani.
Hilo lakini linaweza lisiwe ni kosa la mwenye kuunda hizo tume za maridhiano. Labda ni tume au vinginevyo.
Mimi siulizi kosa la nani, mimi nakueleza tatizo. Mimi siulizi, sikuambii kwamba kosa ni la nani. Mimi nimekuuliza kwamba hilo ni dosari. Kwa sababu watu wengine huko, suppose kesho mmeshindwana dakika ya mwisho, how do we move forward? How do we move forward?
Tuanza upya.
Tunaanza upya, uchaguzi ni kesho mlangoni. Wakati tunaanza mlangoni kesho, alafu tunafanyaje? It's lack of planning. It's lack of seriousness kwamba jamani, tuna kitu tunataka kukifanya. Basi angalau progress report kwa kila hatua, umma unafahamu tunaenda wapi.
Huwezi kupeleka umma kwenye giza. Kumbuka hata kwenye Biblia Musa alikuwa anaongea na Mungu. Musa anatoa Waisraeli Misri,
Misri na
lakini anafika mahali Waisraeli nao wanalalamika kama sisi sasa tunavyolalamika. Anawaambia Musa, ndio najua wana njaa, hakuna chakula. Haya, nenda kafanya hivi. Musa anaenda kufanya, chakula kinateremka kutoka mbinguni. Ni kwa sababu wale wananchi ni binadamu, wanafikiri, wana moyo wa kuchukia. Mungu hataki na yeye achukiwe, sio? Nenda kaongea nao, shida yao nini? Ukishajua niambie, mimi nakupa jibu kesho, maana itateremka toka mbinguni. Mungu mwenyewe alifanya hivyo.
Unahisi inafanyika bahati mbaya ama kwa kuto kujua umuhimu wa?
Mimi sijui, sitaki kuwa assess kwa sababu sijakaa nao, sijaongea nao hata siku moja, lakini mimi naona matokeo na siridhiki na matokeo kwa sababu nafahamu taratibu za maridhiano duniani. Ingekuwa naridhiano mambo yao binafsi sawa, watakaa kimya, lakini hiki si maridhiano ya watu wawili, haya ni maridhiano ya taifa.
Katikati hayo yote unaiona nafasi kiasi gani ya upinzani kushinda katika uchaguzi unaokuja?
Sasa inategemea, huwezi kufanya hata hiyo assessment kwa sababu hujui wanaongea nini. Moja ambayo Watanzania wanategemea leo ni katiba mpya. Katiba mpya iko haipo? Kama ungeniambia katiba mpya itakuwepo na sura yake kidogo nini, nitakwambia upinzani utashindaje. Nina kigezo gani leo cha kufanya tathmini wakati sijui katiba itapatikana haipatikani? Kwanza iko kwenye maridhiano, iko kwenye mjadala, tunajua kwamba iko kwenye mjadala? Hatujui. Kwa hiyo huwezi kufanya tathmini yoyote kama huna basis ya kufanya ile tathmini. Anything ambayo inahitaji ufanyie tathmini lazima uwe na msingi wa kufanyia tathmini. Na mimi ninachoogopa ni kwa sababu sasa leo tuko mwezi wa tatu, tunaenda kwenye mwezi gani? Tunaenda mwisho Tunaenda mwezi wa 4 na mwezi wa 5, mwezi wa 6 bunge linaisha.
Tuko mwezi wa 4 tunakwenda mwezi wa 5.
Kama substantive budget, nimeona juzi waziri wa sheria anaongea, lakini anaongea bilioni 9. Bilioni 9 ni ya kwenda kutengeneza katiba mpya au kitu gani kitatengenezwa kwenye hiyo katiba kwa bilioni 9, ambapo kwa kusoma tu ile hotuba ya waziri ina vitu vingi sana vinavyoenda kufanyika. Je, ndio hiyo ndio makubaliano tuliyofanya kwamba hiyo katiba ni ya wananchi? Katiba ya wananchi inatengenezwa na tume ya kurekebisha sheria. Sheria zetu zote zinaporekebishwa huwa zinaanzia kwenye hiyo inayoitwa tume ya kurekebisha sheria chini ya Wizara ya Katiba na Sheria.
Katiba na Sheria, naam.
Ndio jukumu la kurekebisha sheria zinaanzia hapo. Sasa waziri anatumia kipengele hicho, katiba pia iko hapo. Kama ni hivyo, kwa nini katiba inaandikwa pale mwanzo? Sisi wa Tanzania tuliwakilishwa, tulimtuma waziri.
Balozi, mimi nikushukuru sana bwana kwa muda wako, nikushukuru sana. Tumezungumza vitu vingi na bahati nzuri umezungumza kwamba vingine vingi vinapatikana kwenye kitabu chako. Mwanasiasa mkongwe sana Tanzania, amepata kuhudumu kama balozi, lakini bahati iliyoje pia ni mwandishi wa vitabu mbalimbali, na bahati nzuri pia amezungumza kwamba tunaweza tukapita sote, lakini vitabu kama hivi ni miongoni mwa vitu ambavyo vitaendelea pia kudumu miaka na miaka. Lakini sisi pia The Bantu tumebahatika kuzungumza naye na bila shaka pia umemsikia.